Mpenzi, ngoja nikushushe hapo mbele, kisha utembee mwenyewe hadi nyumbani kwako.
Wewe nipeleke hadi nyumbani bwana. Kwani unaogopa nini?
Naogopa mke wako akijua kuwa unatoka na mimi kimapenzi, inaweza ikakusababishia matatizo.
Wala huna haja ya kuogopa, kwa sababu siku zote akinifumania huwa nampa hela na anatulia kama vile hakuna kilichotokea.
Kweli?
Ni kweli, na ndio maana nimekuambia unipeleke hadi nyumbani.
Oho, kumbe. Basi nitakuwekea milioni 2 kwenye simu yako, halafu ukifika nyumbani utampa.
Usijali kuhusu hilo. Yaani akiniuliza tu kuwa yule mwanamke aliyekuleta na gari ni nani, hapo hapo namtumia hiyo milioni 2 kwenye simu yake.
Sawa, na itakuwa vizuri ukimwambia hela imetoka kwa mke mwenzie, ili ajue kabisa tupo wawili.
Nitamwambia kuhusu hilo pia, na kwa kuwa umempa hela, najua hatokuwa na kinyongo na wewe.
Sawa, nitashukuru, maana haya mambo kujificha ficha kama tunavuta bangi mimi siyawezi kabisa.
Kwa kweli siwezi kumpa cha usiku hizi pesa. Kwanza mimi mwenyewe nina shida zangu nyingi tu ambazo zinahitaji pesa.
Babe, unawaza nini?
Nawaza tu jinsi cha usiku atakavyofurahi nikimpatia hizi hela.
Sawa.
Alex, yule mwanamke aliyekuletea gari ni nani?
Nitakueleza kuhusu yeye baadaye. Sasa hivi naomba uniache kwanza nipumzike, kwa sababu nimechoka sana.
Alex, leo hautapumzika hadi uniambie yule mwanamke ni nani.
Babe, umesahau padi yako kuchezea game kwenye gari, nikaona bora nikuletee.
We bibi, yaani unamuita mume wangu bebi mbele yangu?
Mimi hajaniambia kuwa ana mke, ila aliniambia anaishi na mdogo wake anaitwa Chausiku. Hivyo nikaona nimwekee milioni 2 kwenye simu yake akuletee kama zawadi.
Milioni 2 jamani, asante sana wifi.
Usijali wifi yangu.
Kaka, eti ni kweli amekupa milioni 2 uniletee?
Ndiyo amenipa.
Haya, nitumie hiyo hela kwenye simu yangu sasa hivi.